Hi good people. Gen Z. Lakini siku hizi mnasalimiwa aje? Godha godha tena. Sasa kuna hii maneno mnasema sijui occupy occupy nini. Mambo ya Tuesday. I'll be very much sincere. Yes, I'm youthful. I'm not a youth. Niko kitu hapo 39 na nimeona mambo mingi kwa hii siasa. Kura yangu ya kwanza nilipiga 202, nikapigia Uhuru na tukafail, Kibaki akaingia, na kutoka hapo tumefanya mambo mingi ya siasa. Hii maneno mnasema hapa ati sijui occupy, sasa hivi mmezidi. Hii Kenya kuna watu wanaitangwa silent majority. We cannot throw our Kenya back to the dogs. Kenya ni kama Ulaya kwa nchi zingine za Afrika. Sasa ati biashara zitaendelea juu watu kadhaa wamelipwa hapo, watu wanakuja nini? Hapa kiboko itarudi. Na hakuna nini ama nini. Na kumbe hata hii shida yenye tuletoa juu, mimi nakumbuka tukiwa Kiambu Primary tulikuwa tunapigwa kabisa corporal punishment mtu akikosea. Kumbe hii kuweka kiboko ilikosea sana. Tuna discipline. Saa hii penye imefika, mkitokea ati maandamano ati mnazamisha nchi, hapa tunalima. Tunafungulia kiboko na hiyo hakuna nini ama nini. Mtajua kuna kitu inaitwa silent majority. Na tuko tu watu wamenyamaza na wako. Mkae mkijua hiyo tayari. Na wenye wanawachocha washachukua pesa kwa Ford Foundation. Na Uhuru ni anafanya hiyo maneno. Na huko Dubai ameshika baba mateka huko. Huyu mtu sijui shida yake ni gani. Yeye hataki kuona William akifaulu, lakini ngoja tu. Hii ya Tuesday mwenye wanatokea nitokeeni, lakini mjue mmeambiwa kiboko mtakula, hakuna nini ama nini. Kata.